Rais William Ruto alifanya mkutano wa mashauriano na viongozi wa kisiasa kutoka magharibi mwa Kenya kwenye ikulu jijini Nairobi kama sehemu ya juhudi zake za kuimarisha maendeleo katika eneo hilo kufuatia ushirikiano wake na Raila Odinga.
Over the last couple of months, we have brought different teams together. And because we have brought different teams together under the broad-based arrangement, we are making steady progress in the right direction.
Raila aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha ODM amekuwa akipata uungwaji mkubwa kutoka eneo hili kwa miaka mingi baada ya kupata asilimia kubwa ya kura katika chaguzi za mwaka 2007, 2013, 2017 na 2022.
Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya vile tumeshirikiana.
Mkutano huu umefanyika miezi kadhaa baada ya ziara ya Rais Ruto ya maendeleo katika eneo hilo, ambapo alizindua na kuanzisha miradi kadhaa ikiwa ni pamoja na kutoa shilingi milioni 150 kwa wakulima wa zao la miwa kwenye kaunti ya Kakamega.
Habari yako mkubwa? Asante sana. Soko inaendelea pale kwa? Inajengwa kabisa.
Mkutano huo ulihudhuriwa na magavana wote kutoka magharibi mwa Kenya, wakiwemo Fernandes Barasa wa Kakamega, Paul Otuoma wa Busia, Wilbur Ottichilo wa Vihiga na Ken Lusaka wa Bungoma. Aidha, hatua hii inajiri huku kukishuhudiwa malumbano kati ya mbunge wa Sirisia John Waluke na gavana Lusaka kwa madai ya visa vya ufisadi.
County government inapata bilioni 15 kama yetu. Na huwezi ona kitu, huwezi ona kitu. Nionyeshe useme sisi kama Sirisia county government imetuchengea chochote. Onyesha iko wapi? Hakuna hata moja. Ukienda shule utaona ya CDF. Hata hii mahospitali, dispensaries, health centers ni zile Wetangula alichenga hapa na Waluke. Kuna ati county government imepea hata MCA wetu pesa acha achenge. Sasa county government ilete miradi katika hii constituency, katika hii sub county.
Sasa mimi niwaulize, ukisema mimi ni mfisadi, mimi na Mheshimiwa Waluke tukiwekwa hapa uulize Wakenya nani mfisadi, jibu iko wazi, inajulikana. Sasa wewe chairman, badala ya kutuunganisha pamoja unaanzisha vita na sisi wote. Sasa utakuwa chairman namna gani? Sasa mimi nitakupata namna gani kama tayari unaanza kunitusi?
Rais Ruto amewataka viongozi hao kushirikiana kwa manufaa ya maendeleo.
As people's representatives and areas that you need to focus so that we can use the infrastructure of government to drive the development of our country.
Pia maseneta, wabunge na maafisa wakuu serikalini kutoka eneo la magharibi walihudhuria mkutano huo. Miongoni mwao ni waziri wa mashirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya, waziri wa afya Deborah Barasa, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.